Leo nataka niwakumbushe kitu kimoja ama niwashtue.
Ndio.
Unajua kuna watu wengi wanakosa furaha kwenye maisha ambayo wanaishi kwa sababu wao wenyewe hawajataka kuwa na hiyo furaha.
Wanakosa furaha.
Yaani kundi kubwa la watu hawana furaha kwenye maisha yao kwa sababu wao wenyewe wameamua kutokuwa na furaha. Na kwa nini hawana hiyo furaha? Kwa sababu wanataka vitu vingi ambavyo hawana wawe navyo.
Okay.
Wanasahau kuvitunza vile walivyo navyo, vikaendelea kuwa bora, wakaendelea kuwa navyo, lakini wanasumbuka kutafuta ambavyo hawana. Na wakati mwingine inampelekea hata kujiumiza, mwingine inampelekea hata kupoteza utu wake, mwingine hata inafanya adhalilike kwa sababu anataka kuwa na kitu ambacho ana. Nataka kusema nini?
Ndio.
Kitu ambacho nataka kusema, jifunze kwanza kushukuru na hicho ulichonacho kabla hujaanza kukitamani kile ambacho haunacho. Kuna mtu amejaliwa, ana miguu miwili, ana mikono miwili, ana macho mawili ambayo yana uoni mzuri kabisa, na masikio yake yanasikia vizuri kabisa.
Oh yeah.
Ulimi wake hauna tatizo pindi anapotaka kuzungumza.
Ndio.
Hata pua yake haina shaka kwa harufu ambayo inapeleka kwenye ubongo kwamba ndiyo ni harufu mbaya ulioisikia, ni harufu mbaya ambayo umeihisi. Lakini bado mtu huyo anakosa shukrani kwa kushukuru kwa vile alivyo, na unakutana na mtu ambaye ana mguu mmoja ama ana miguu miwili, lakini kuna kasoro katika ile miguu yake. Anakuwa ni mtu mwenye kushukuru na anajivunia kwa kile alichonacho, na kwa kupitia kile kile alichonacho anafanya vitu vizuri, anafanya mambo makubwa. Aangalii kasoro, aangalii kukosa kwake kitu ambacho anaona sina, kwamba ndio iwe kikwazo cha yeye kufanikisha ndoto zake au cha yeye kuacha alama katika jamii ambayo anayoishi. Tunao watu wengi kwenye jamii. Nakumbuka wakati naishi mkoani Iringa, kuna mama mmoja alikuwepo eneo la karibu na halmashauri pale kwenye, kabla hujafika roundabout, kuna kituo kiko hapa kwenye bustani ile ambayo iko pale eneo la mjini.
Ndio.
Yule mama ni mlemavu, Mnarani pale.
Mnarani ba.
Yule mama ni mlemavu na anatumia kile baskeli ambayo anaendesha hivi. Lakini yule mama ni mjasiriamali kwa wakati ule sasa, na maana kwa sasa hivi atakuwa amefika kwenye level ya ufanyabiashara, kwa sababu tu kwa wakati ule alikuwa anamiliki nyumba na anaendesha familia yake.
Oh yeah.
Akuangalia vile alivyo na akasema kwamba kwa hivi nilivyo mimi siwezi kuishi maisha fulani. Na yani laiti kama ningekuwa na miguu miwili ambayo ipo imara kama wengine, naamini kabisa kwamba ingekuwa ni kitu cha yeye kusikitika, ni kitu cha yeye kunung'unika kwamba siwezi kuwa na maisha mazuri mimi kwa sababu niko hivi nilivyoumbwa.
Kunyong'onyea. Ndio.
Lakini hapana, alifurahia vile alivyo, na kwa vile vile alivyo alisema kwamba nitaenda kufanya makubwa na mazuri ambayo hata hao ambao wanajiona kwamba wako kamili hawawezi kufanya, na amefanya. Leo unakuta kuna mtu Mwenyezi Mungu kamuumba hivyo alivyomuumba, anasema haiwezekani, sina nyashi ya kutosha.
Ndio.
Yaani haiwezekani, yani inakuwaje? Yaani inakuwaje? Anakosa kabisa raha. Tulishuhudia hapa wanawake wengi wakilia kwa mitandaoni wamefanywa vitendo vya udhalilishaji. Lakini sio kwamba walifatwa kwa nguvu, walikwenda kwa hiari zao. Tena wengine walilipia mpaka pesa ili mradi tu wapate makalio makubwa. Kutokuwa na makalio makubwa ni kitu ambacho kilimkosesha kabisa furaha. Akasema hata naenda kuilipa 900,000 sehemu nipate ya makalio. Matokeo yake wakafanywa vitendo vya udhalilishaji, wakauvua utu wao.
Ndio.
Sio, unanielewa vizuri? Kuna mwingine akamwambia, yani haiwezekani hivi nilivyo, sitaki kuwa hivi. Haiwezekani. Yani nitafanya tu jitihada. Yani huu mwaka ni mwaka wa kufosi, yani nitafosi tu nikipata hicho ninachokitaka. Je, umeshafurahia kwa hichi ulichonacho?
Jambo la kwanza.
Sio, unaelewa vizuri?
Oh yeah.
Umefurahia, yani imekupa furaha kwamba jamani hapana. Yani mimi nashukuru tu hivi nilivyo. Kiukweli namshukuru Mungu. Kwa hivi hivi nilivyo nitafanya makubwa. Yani kwa hivi hivi nilivyo ambavyo au wenzangu wamepewa hivyo mimi sina. Hapana.
Haiwi sababu ya kuniondolea furaha yangu. Kuna mtu mwingine kwa sababu anaishi kwenye nyumba ambayo sio ghorofa, kwa sababu ana usafiri, kwa sababu ana uwezo labda wa kununua nguo kila sikukuu, kile kitu kinamkosesha furaha.
Ndio.
Anasahau kushukuru ile pumzi na afya njema alionayo, wakati kuna mtu ana miaka 3 yupo kwenye kitanda cha hospitali. Anatamani hata angepata walau sekunde 30 za kutohisi maumivu kwenye mwili wake. Lakini wewe huna maumivu sehemu yoyote, ila unakuwa ni mwepesi wa kukosoa, wa kuumbua, unafanya kufuru za hali ya juu. Furaha yako ipo mikononi mwako. Yaani unaweza ukalipata hilo gari ambalo yani mimi nawaambia hivi, siku nitakayonunua gari
Ndiyo. Ewa.
yani furaha yangu itakuwa imetimia. Wallahi utanunua hilo gari leo, utafurahia muda huo, lakini nikwambie tu kwamba baada ya muda utaona ni kitu cha kawaida, na bado utasema yani sasa siri, yani siri sio nataka nini? Yani hapa mfano, yani labda ningejenga yani nyumba, yani kuna nyumba nimeiona, yani Mungu wangu, yani labda ningeenda kutembelea nchi fulani hivi.
Ndoto huwa zinakuwa tu kila siku.
Hebu shukuru kwanza, yani shukuru kwanza kwenye kile ulichonacho kabla ya kuangaikia hicho ambacho haunacho. Ukijifunza kushukuru kwa hichi ulichonacho, itakupa nguvu sasa ya kupita katika njia halali za kupata kile kingine ambacho unataka unacho. Yaani furaha yako isitegemee vitu.
Unataka kuniambia nini juu ya wale watu wadada wanaopaka makeup? Hawajashukuru na hali yao ya kawaida kwa sababu wameongeza kitu fulani. Ulitoa mfano ule wa wale watu wanaoenda kuongeza nyash. Wanaamini pia upande wa pili ni urembo. Oh yeah? Unataka kuzungumzaje kwa wale wadada wanaopaka makeup?
Kwa wale ambao wanaopaka makeup, unajua kuna vitu viwili.
Hawajashukuru? Ndio.
Muonekano, lakini na namna anavyojisikia.
Ndio.
Pengine anataka kuonekana vile.
Nadhifu, smart.
Uone kama hata haimpi furaha, ila anataka akiwa mbele za watu aonekane hivi.
Kuna baadhi ya wadada Houston hawezi kutembea without makeup.
Hajiamini.
Hajiamini. Ina maana kwamba hashukuru kwa kile kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu kampa.
Sijui naelewa vizuri. Yani afurahii vile alivyo. Yani huyu afurahii vile alivyo. Lakini akijifanyia editing kidogo sasa, anasema ni hapa ilibidi ningekuwa hivi.
Ndio.
Sio, naelewa vizuri.
Ehe.
Na ndio maana unaona kwamba akisikia hodi ya ghafla anaweza asiitikie mpaka ajimalize kujiweka sawa.
Nimeshawahi kukutana na mdada mmoja, nilimshangaa sana. Hata anavyolala anapaka makeup kwanza ndio analala.
Analala na makeup. Wewe ulimuonaje wakati analala au
Nikamuuliza, oya,
Jamani, nami nataka nimuulize wewe mpaka naenda
alikuwa ni mtu wako wa karibu?
maswali mengine hayo ni private.
kulala.
Sawa?
Na wakubwa washaelewa.
Nikamuuliza, oya, vipi vipi vipi?
Shaelewa.
Akasema, nikivamiwa usiku je, nikafa ghafla.
Sasa hilo tatizo.
Sasa kwa sababu
So it means kwamba hajiamini kiasi hicho.
That one is too much.
afurahii jinsi alivyo.
That's too much.
Hafurahii jinsi Mwenyezi Mungu ambavyo kamuumba.
Yes. Yaani afurahii kabisa. Yaani huyo, hebu fikiria sasa, yaani kaenda mbali zaidi kwa sababu ukifa hatukuziki hivyo ulivyo.
Ndio.
Lazima tutakusafisha. Kama uliweka mawigi tutakufumua. Kama ulipaka rangi tutatoa hiyo rangi. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Yaani tutakukafini, yani utakopo sio huyo ulivyo. Kwa sasa ni utaona pia ni kaujinga na kaugonjwa. Na kwa kutokubali kushukuru kwa kile kidogo ambacho uchonacho. Sasa kuna mwingine ana kikubwa na bado ashukuru.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri? Yaani kwako mimi nilichonacho kuna mtu mwingine kwake kinaweza kikaa kidogo, lakini mimi nilichonacho kwa mtu mwingine ni kikubwa. Lakini kwa yule ambaye anaona yani mimi ndo ningekuwa Youth, yani naishi maisha yale ya Youth, yani kiukweli, yani hapa duniani nimepata kila kitu na ningekuwa ni mwenye furaha. Na anaweza akaja kuishi maisha yangu na asipate furaha hata kidogo.
Hatukatazi kutamani kitu kingine, lakini hata hichi ambacho ulicho nacho kifurahie na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Shukuru kwanza, kifurahie. Na ukitamani usishie tu kutamani. Fanya kazi ili ukipate.
Nenda kwenye pilika pilika.
Za halali. Sio utamani uende ukafanye mambo ambayo sio.
Ndio.
Mwisho wa siku unarudi kule kule.
Asante.
Utaumia tu. Mwisho wa siku unatakiwa kujua kwamba asiyeumba aumbui. Tutakuja kusoma ujumbe mfupi wa maandishi, msikilizaji.
Sawa, kupitia nambari yetu ya simu ambayo ninawatajia hapa ni 0683802966.
Chumba cha somo. Chumba cha somo. Pilika pilika.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.